Mambo vipi?
Poa brother.
Karibu sana Kisiki Capital Forex Academy.
Asante sana kaka.
Jina lako nani?
Yangu naitwa Tumaini Kimaro.
Naitwa Richard Kisiki kutokea Kisiki Capital Forex Academy. Leo tuna maswali kadhaa kwa Tumaini Kimaro, ni mwanafunzi wetu kwenye Forex Trading Academy yetu, na tungependa kukupa mwongozo wa historia yake ya trading kama hapo tunavyoanza mwanzo mpaka mwisho. Tuna maswali kadhaa ambayo tutamuuliza Kimaro na kisha tutaweza kupata feedback kutoka kwake. We hope that hayo maswali yatakumotivate wewe kama trader mpya au mtu mpya ambao unataka kuingia kwenye game la trading. Bwana Kimaro, karibu sana.
Yes sir. Asante sana.
Je, ushai kutrade before?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kutrade? Kitu gani kimekumotivate kuingia kwenye trading?
Mi kuingia kwenye trading ni baada ya kufuatilia soko la trading za Bitcoin, Forex na kutamani kujua hizi vitu vinafanya vipi kazi. So nilivyokuwa nasoma nafuatilia ni kina future vipi baadaye, nikaweza kufanya kutry kutafuta mentor au sehemu sahihi ya kuweza kujifunza. Kwa hiyo baada ya kujua uhalisia wake uko wapi kidogo, ndo nikasema ngoja nitafute sehemu naweza nikaenda nikapata mafunzo kiundani zaidi.
Safi sana.
Yeah.
Na trading ni nini kwako?
Trading ni business, yani ni business. Kama mimi ninavyo search new business kufanya kila siku, ni search kama new business, nikasema hii naweza nikafanya like a business.
Kwa hiyo kama trading ni business kwako, ina maana una malengo na vision kadhaa au una goals ambazo unahitaji kuziachieve kwenye trading.
Yeah, sahihi.
Na baadhi ya hizo goals, je, unaweza tuelezea ni nini?
Mimi kama nilivyokuja kufuata nani hii darasa ya trading ni kama nataka kujua how to trade kwenye na how to analyze marketing. Yaani maana yake nataka niwe mtu ambaye nina uwezo wa kutrade na kuachieve. Yaani maana yake sitaki kulose, lakini katika huko ni kujifunza. Kwa hiyo mimi napenda kuwa na skills tofauti tofauti.
Safi sana.
Yeah.
Na Kisiki Capital ni nini kwako? Je, kuna academy nyingi sana Tanzania na wengi wana majina tofauti tofauti. Je, kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukaja Kisiki Capital Forex Trading Academy?
Niliingia website zenu nikaona how you mnatoa training na nikafuatilia nikasema hey, hapa nikija hapa naweza nikawa na wasahihi wa kupata kitu ambacho nachokitamani. Kwa hiyo nilivyokuja nikaona mazingira yakawa rafiki, nikakutana na ndugu yangu mmoja anaitwa Ezra pia ka mshikaji. Kwa hiyo nilivyokuja akanipokea vizuri, kanielekeza, nikamwangalia, by then nikiangalia mtu mara moja anajua jinsi ya kuishi au kusoma ile mazingira ya kile kitu anajua kiuhalisia vipi. Ya. Kwa hiyo nikajua nikafurahi pia.
Na wewe ushawahi kutrade?
Hapana.
Hujawahi?
Hapana.
Ndio mara yako ya kwanza.
Ya, nataka nianze kujifunza.
Na kwenye baadhi ya malengo yako au kwenye baadhi ya goals zako ambazo umejiwekea kutokana na trading, unahisi kutokana na elimu ambayo utaipata Kisiki Capital Forex Academy utaweza kuyafikia?
Ya, sahihi. Nitaweza kuyafikia na zaidi. Kwa hiyo I mean kwamba kwa jinsi ambavyo nilivyoona mnavyotoa elimu ya undani zaidi kwa kina, so nikiwa nina juhudi, jitihada zangu mwenyewe na nyinyi mkiwa mnanipush kwenye kupata hiyo elimu, so naweza nikafika mbali zaidi. Yeah.
Bwana Kimaro, ningependa kukushukuru sana na ningependa kukukaribisha kwenye academy yetu.
Yes sir. Thank you.
Sisi kama Kisiki Capital Forex Academy tutahakikisha kwamba unapitia njia sahihi, unapata elimu sahihi na unapata kile unachostahili kwenye trading.
Okay. Okay.
Tutakuwa na wewe ana kwa ana, bega kwa bega na mguu kwa mguu, kuhakikisha kwamba unafikia malengo yako na kuhakikisha kwamba unapata profits zako kama kawaida kutoka trading.
Okay. Okay, sir. Yeah. Okay.
Karibu sana Kisiki Capital Forex Academy. Je, una ushauri wowote wa kuwasii au kuwapa watu ambao wanategemea kujiunga nasi hapo baadaye?
Yeah, kwa shauri labda kwa yote ambaye anataka kujifunza trading asitafute mtu binafsi, asitafute personal, mtu yani personal. Yeah, atafute sehemu ni office kama hivi academy, kwa Sababu nimejaribu kutafuta mtu ambaye ni namfahamu yani hivi kwa hivi, ndo akaniambia nimtumie hela then anirushie USDT. Kwa hiyo ni mshikaji kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaa hata na rafiki yako akakudisappoint vile vile. Kwa hiyo nilivyomtumia ile hela USDT sijaziona mpaka leo. Kwa hiyo nikasema "Ah, ngoja nitafute sehemu nzuri sahihi kabisa." Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kujiunga na trading kwa atafute sehemu sahihi kama mimi nilivyoona Kisiki, unakaribishwa sana.
Mmesikia baadhi ya changamoto alizopitia Kimaro, na hivyo ni vitu ambavyo vinaendelea mpaka sasa huko nje, ila sisi Kisiki Capital Forex Academy tuko hapa, tuna ofisi yetu ambayo iko katika ghorofa la 10, Noble Center maeneo ya Victoria. Ofisi yetu kuna academy ambayo imesajiliwa kabisa, na tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata kile kitu sahihi unachohitaji kwenye trading. Usipitie changamoto alizopitia Bwana Kimaro. Sisi tuko hapa, tutakupa kila kitu kwa uaminifu, kwa wakati na kulingana na mahitaji yako. Bwana Kimaro, karibu sana Kisiki Capital Forex Academy.
Yes sir. Asante sana. Asante sana brother.
Karibu sana.
Asante sana.